Karibu mtazamaji katika mfululizo wa makala zinazoangazia ugonjwa wa kifua kikuu. Bado tupo mkoani Tabora katika mradi wa USAID Afya Yangu Northern unaofadhiliwa na shirika la watu wa Marekani USAID na kutekelezwa na shirika la Elizabeth Glaser Pediatric AIDS Foundation EGPAF kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, TAMISEMI, washirika wenza pamoja na ITV. Makala hii leo bado ipo mkoani Tabora katika wilaya ya Nzega. Timu ilisafiri kilomita 102 hadi kijiji cha Mwanhala, kata ya Utwigu, wilayani Nzega mkoani Tabora. Huko tulikutana na mzee Joakim Mwigulu Kitalamba ambaye ni tabibu wa mifupa kwa tiba za asili. Pamoja na utaalamu wake wa tiba za asili, mzee huyu amethibitisha kwamba abadan ugonjwa wa kifua kikuu hautibiki kwa dawa za asili.
Ni ya hapa hapa tu nyumbani,
Si ndio ya jadi yenyewe hiyo?
ndio ya jadi eti.
Mm.
Basi nilipoona umeshindikana, nikaona hapana.
Lakini ulitumia tumia mitiba za jadi.
Nilitumia tumia kidogo, nikaona haisaidii.
Sasa mbona mzee Kitalamba, mimi nasikia wewe kuna watu wanakuja kwako kupata tiba.
Wanakuja kwangu kupata tiba kweli,
Tiba za nini? Kwa hiyo kumbe ni mtaalam pia wa tiba za jadi.
kuvunjika miguu, utaalamu huo ninao.
Hebu tuelezee kidogo kuhusiana na huu utaalamu. Utaalamu vipi huo?
Kama mtu amevunjika mguu, amevunjika au mkono, basi unaweza ukawa mnyosha, unamnyosha, ukisha mnyosha pale, basi kuna dawa unapaka mikononi na mafuta, ndio unaanza kuzungushia hivi.
Alafu?
Anapozungusha hivyo, ndani mle vile vimifupa vinatembea na kwenda vinajiunga.
Hizo dawa ni dawa gani hizo mzee Kitalamba?
Hizo dawa na miti fulani hivi,
Wapo ambao wamepona kupitia tiba yako?
yaani wengi sana.
Wengi sana.
Na mpaka sasa kuna mwingine tena yupo namtibu naye hivi sasa ameanza kufanya mazoezi.
Lakini kuhusiana na swala la kifua ulijaribu kunywa kunywa zile miti shamba lakini haikusaidia.
Yaani hapo ujanja nilikosa.
Sawa. Kwa hiyo baada ya kufika hospitali?
Baada ya kufika hospitali, wahudumu walianza kunihudumu. Kwanza waliniambia, akasema wewe mzee una kifua kikuu. Kabla sijaingia hata maabara kule. Basi nikabaki, wakaniambia itabidi tukuandikie uende maabara ukapimwe. Niandikia, nikaenda maabara kule, nikaenda kupimwa, majibu nikaambiwa utakuja kesho.
Kwa hiyo majibu sasa yamesemaje?
Nikaambiwa ni kifua kikuu, nenda ofisi ya kifua kikuu.
Kifua kikuu.
Basi nilipotoka kule maabara kufika pale nikamuuliza muhusika, akaniambia ofisi ya kifua kikuu nenda pale utanani, upite nani hii nyumba ya kwanza ya pili pale mbele yake. Basi kweli nilifika pale nikanani, fika wakanipa barakoa nikavaa, wakaniambia kaa pale kuna sehemu ya kukaa, basi nikakaa. Wakaanza kuniandalia dawa. Nilipoandaliwa zile dawa, wakanielekeza matumizi yake, basi nikaendelea kuzinywa.
Baada ya matumizi ya zile dawa
Huku natumia zile dawa.
sawa. Kuna matunda yote yalionekana, mabadiliko yote ya kiafya yalionekana?
Mabadiliko, yani nikawa naona tu hali inaenda vizuri.
Enda vizuri.
Hakuna kusema nani.
Mzee Joakim Mwigulu Kitalamba, ugonjwa wa kifua kikuu unatambua kama ni ugonjwa ambao unaambukiza?
Ndio. Sana waliniambia kwamba kwa njia za hewa, ndio wakaniambia uwe unatumia unajifunga barakoa.
Unaambukiza kwa njia zipi? Sasa wewe nyumbani hapa unakaa na mke, watoto, lakini kuna wale wateja wako unakuja kuhudumia, hakuna yote ambaye ulimwambukiza huu ugonjwa?
Alafu unakuwa mbali. Kwa kweli pale sina uhakika sasa.
Una uhakika? Kwa hiyo kwa mfano mke, watoto,
Inatakiwa kwa mama mwenye mji, yeye kwa kweli wanahisi kwamba huenda nilitoa kwake au huenda mimi nilikuwa ninao yeye nikamwambukiza, lakini yeye wakati namuoa alikuwa anakohoa sana.
Jaribu sasa dawa na dawa. Kuna wakati mwingine alikuwa anatoka mapele kama ameumwa sungusungu hivi.
Na yeye alikwenda hospitali kupima kifua kikuu
Nikaanza kumshauri kwenda hospitali, kweli anakubalika. Sasa baadaye sijui aliona dawa zimemkifu, yani ikawa
akaacha.
akaacha. Saa nyingine ukimuuliza dawa umekunywa, anasema nimekunywa. Naweza ukakaa muda muda, naweza ukakuta labda zimetupwa kule.
Ehe.
Sasa ndio naanza kumshauri, madawa yenu yanatuchosha, sijui namna gani. Alikuwa akibeba mimba ndio kikohozi kinakazana kabisa kabisa, na kinakazana sana sana.
Ndio.
Naona hapa karibuni mara mbili tumefisha watoto wanne Kulwa na Doto. Wa kwanza alikuwa wa kike wawili, yaani akianza tu kukohoa sana sana, yaani siku mimba inatoka au wanatoka wazima tu.
Du.
Niseme kwa mfano, wa kwanza walitoka mmoja alikuwa mzima, mwingine amekufa. Haya, wa pili naye, mimba ya pili alipokuja kubeba wote walitoka.
Sasa mzee Kitalamba kama anakohoa na dawa anatupa hanywi, udhani kama tatizo litaendelea kuwatafuna katika familia?
Sasa hapo ndio labda nyinyi wataalamu mtanisaidia jinsi ya kumwelekeza kwamba tumwelekeze vipi ili aweze kupata nini.
Timu pia ilisafiri kwenda katika kitongoji cha Ulasa, kijiji cha Mambali kilichopo kilomita zaidi ya 116 kutoka wilayani Nzega. Eneo hili lipo mbali na huduma za afya, ambapo tuliweza kufika na kukutana na Maria Masaba ambaye alipata maambukizi ya kifua kikuu na kupata changamoto ya kipimo cha kifua kikuu, hali iliyosababisha kuangukia kwenye mikono ya mganga wa kienyeji kama mume wake alivyobainisha.
Nikamchukua tukaenda pale Mambali, unaona. Baada ya kufika Mambali pale wakamwangalia wakaniambia, lazima huyu. Mimi kwanza nilikuwa nahisi labda ni ugonjwa wa nini, wa fangasi, labda ni fangasi inamsumbua, unaona. Kaenda kumwambia hapo Dokta Mambali akasema hii sio fangasi, unaona, itabidi tumchukue makohozi, unaona, alafu mrudi wapi? Nyumbani. Yakirudi majibu tutawapa majibu, unaona. Sasa na mama Mambali pale si mpaka aende Nzega, unaona, majibu yalikuwa hayatoki, unaona. Ikabidi sasa mimi nikajiongeza, nikamchukua tukaenda hospitali ya Malolo pale, tukaenda kutibiwa, tukaambiwa damu imechafuka, vidonge hivi, tiba nini nini, unaona. Tukakaa tumepewa dawa ya kutumia kwamba atapona, unaona.
Ndio.
Tukatumia hiyo dawa haponi, unaona. Halafu yamevimba kabisa haya, yaani kama picha walikuwa wameichukua, kama hata wataweza kutusaidia wakaitoa hiyo picha, unaona, amevimba kabisa hivi. Ikabidi pale kwa mganga akasemaje, mimi nao uwezo wa kuyawekea dawa hayafanyaje yatoke. Ndio tukaenda kwa mganga.
Kaenda kwa mganga. Na alisema anaumwa nini au amefanya nini? Ehe.
Yeye mganga alisema yani hicho ni ugonjwa, yani ni vitu ambayo yanaovimba. Unaona. Na sisi tukalizika kwa sababu alikuwa amevimba, tukaona labda ni vitu ni dude, likiwekewa dawa litatoka, unaona.
Umevi litatoka.
Tukaenda pale kwa mzee alikuwa anatengeneza dawa, hamna, halitoki, afu gumu kila siku, yani vile vile, unaona. Ndio mimi nikapata
Sasa ngoja kwanza, mganga alikupa dawa gani akawa anazitumia mke wako?
pale, alinipa dawa ya kunywa na ingine ya kuweka, yani ya kuweka hivi kama kukanda, ili lifanyaje, livutwe litoke, unaona.
Litoke.
Sasa baada ya kuwa analiwekea hiyo dawa kama siku kama wiki nzima, nikilishika hivi liko pale pale ligumu. Nikajiongeza nikasema bora nenda hospitali nikaulizie majibu yale ya mwanzo.
Ya mwanzo ya.
Nikiyapata yale majibu nitakaa na amani, labda nitaambiwa majibu yametokaje.
Si ndio nikaenda sasa, unaona, kumkuta daktari akasema majibu hayajatoka, unaona.
Sawa. Hayajatoka.
Ila sasa cha kukusaidia ni kitu hiki kimoja, tuwasubiri wakubwa wangu wanatokea Tabora, wanakuja hapa, tutakwenda kumwona nani mgonjwa. Ikabidi kweli mimi nikasubiria. Bahati nzuri wakaja wale wakubwa wanaosema, na tukaja nao mpaka kwa mganga, wakamwona na kawanambia hivi, mtolee haya madawa haya hamna, hayawezi kuvunja haya. Huu ugonjwa ni TB na yatamalizwa haya na dawa tu ya vidonge. Twende sasa hivi tufanyaje? Tukakupe dawa. Kabidi mimi kweli nikaongoza nao mpaka pale kituoni, wakanipa dawa TB. Nikaleta, kaanza kutumia huyu mgonjwa.
Hongera sana. Yale matezi ambayo yalikuwa yamevimba huku yaliondoka baada ya muda gani?
Hayo baada ya kwenda Nzega yalikuwa yapo, unaona. Tulipiga garagaza kama wiki mbili, yapo, lakini akaanza kufanyaje? Kupungua, unaona. Ila bado yapo, unaona. Baada ya kumaliza dozi zetu kule na dawa ambayo walikuwa wametupa, wakatuambia jamani, nende nyumbani. Ila mkiona kwamba mnasumbuliwa mnarudi Nzega, unaona. Basi ikabidi tuje, ila ugonjwa alikuwa nao. Ndio mimi nikamwacha wapi? Mbutu kwa mama mkwe, unaona.
Kwa wazazi wake. Sawa.
Baada ya kumwacha kama siku tano, siku nne ya tano, ndio nikapigwa simu kwanza, mgonjwa tena amezidiwa. Ndio nikaenda. Kweli nikamkuta ameumwa, ila haya yalikuwa ameanza kupungua.
Sasa hivi anaendelea na dawa zile za kifua kikuu, anazinywa vizuri.
Yaani anaendelea nazo vizuri.
Kuna mabadiliko makubwa ya kiafya yake unayaona binafsi kama mume wake?
Mimi huyu mgonjwa huyu, mimi matatizo kwanza kutoka pale Nzega nilikuwa nasumbuliwa sana na kichomi. Unaona? Yaani kila muda anasema kichomi. Lakini mpaka kufika sasa hivi kichomi anakisema kimda kwamba anaweza kupata yani sasa hivi tatizo ambalo linakuja anasema labda nimeishiwa nguvu. Unaona? Ila kichomi chimepungua.
Anakohoa?
Sasa hivi kukoa anakoa kitaratibu sana. Sio kwa mara kwa mara. Ila tatizo kabisa ambalo nalionaga lile la kusema nguvu zimepungua.
Sawa sawa.
Ndio
Tayari mmebahatika kupata watoto wangapi?
tuna watoto wanne.
Wanne. Kwa mganga mkupita tena.
Kwa mganga, na mganga kabisa alisema kwamba kwa kweli mimi hii ugonjwa siwezi kutibu.
Alisema kabisa.
Alisema kabisa TB sina ujanja.
Ndio.
Mimi nilikuwa nasema haya labda ni madude tu yale ambao wanawekeagwa na watu hivi ya kurogwa, lakini kama ugonjwa huo mimi sina
Ya kurogwa yani. Sina ujanja. Sasa Bwana Mikaeli, unafahamu kwamba ugonjwa wa TB unaambukiza?
Mimi hilo swali la kwamba TB na ambukiza sijui.
Haujui?
Ila lakini baada ya kuwa nikaenda kule Nzega nikapata utaalamu wa yale madaktari akanambia kwamba ugonjwa wa TB unaambukizana. Unaona?
Unaambukiza, ndio.
Sasa ikabidi mimi sina muuguza, nilikuwa naye mimi peke yangu, tulikuwa hawa watu wawili. Ikabidi mimi niende pale Nzega nikapime na mimi makohozi yangu ili nione vipi, maana mimi mgonjwa ninaye karibu, naweza kuwa na mimi ameniambukiza.
Sawa. Ndio.
Ikabidi nikatema makohozi nikapeleka. Nilikaa kama siku tatu ya nne nikafata majibu, ikaonekana mimi sina.
Miundombinu ya maeneo haya si rafiki mtazamaji, kwani ili kuwafikia walengwa inabidi gari likatishe porini, na inasemekana kuna majoka makubwa katika maeneo haya, lakini hatukubahatika kukutana na hata mmoja, kwani wanasikia muungurumo wa gari na kukimbia kunusuru maisha yao. Kutokana na hali hii ya miundombinu, Ilituia vigumu kwa timu hii pamoja na waelekezi kubuni njia mbadala za kupita na kuchukua muda mwingi kufika maeneo tunayoyahitaji, kwani njia hazipo na watoa huduma hawa ngazi ya jamii huwafikia wahusika kwa baisikeli au pikipiki. Mtazamaji, jamii imekuwa na mazoea au tabia ya kukatisha dozi ya dawa za kifua kikuu, ambapo wataalamu wamekuwa wakiiasa jamii kwamba ni hatari sana kwa mgonjwa, kwani kwa upande wa ugonjwa wa kifua kikuu husababisha mgonjwa kuwa na kifua kikuu sugu. Timu hii ilifika wilayani Igunga katika kijiji cha Store, kata ya Igunga, ambapo ilikutana na Mbogo Msengi Kingu aliyewahi kupata maambukizi siku za nyuma na kuanza matibabu, lakini alikatisha matibabu hayo baada ya muda, hali iliyosababisha kupata tena ugonjwa huo ambapo sasa ulikuwa sugu. Muuguzi wa kifua kikuu katika hospitali ya wilaya Igunga, Bi Helena Harun, aliiambia timu hii jinsi alivyomhudumia.
Mbogo huyu ni mgonjwa ambaye nilimpokea katika hospitali ya wilaya Igunga akiwa ni mgonjwa wa pili katika familia moja ambao ilikuwa na wagonjwa watatu wa kifua kikuu. Kwanza kabisa mwaka 2015 nilimpokea mdogo wake na Mbogo, alifika hapo hospitalini kutokea OPD, aligundulika na kifua kikuu ambaye nilimtibu ndani ya miezi 6 akawa amepona.
Ndio. Mhm.
Lakini pia ilipofika 2016 mwezi wa 9 nilimpokea Mbogo mwenyewe akiwa amegundulika na kifua kikuu akitokea CTC. Alitumia ndani ya miezi 6 dawa akapona. Lakini pia ilipofika 2017 mwezi wa 4 nilimpokea mdogo wake tena na Mbogo ambaye anaitwa Samueli Elia Kingu, naye aligundulika na kifua kikuu, alitumia dawa kwa miezi 6 alipona. Kwa mara nyingine tena mwezi wa 6 2019 nilimpokea Mbogo kwa awamu ya pili akitokea OPD akiwa amegundulika na kifua kikuu kwa mara ya pili.
Mhm.
Nilimpokea na nikaanza kumfungulia kadi kwa ajili ya matibabu. Lakini wakati nahojiana naye nilimuuliza, Mbogo, mbona umekuwa hivi? Mwanzoni ulikuwa unasikia lakini umerudi hausikii, kwa nini? Akaniambia, mimi niliacha dawa zangu za ARV, nilienda huko Singida. Kwa hiyo nimerudi na hali hii ya kutokusikia na bado ninakohoa tena upya. Na nimepima tena nimegundulika na kifua kikuu. Kwa hiyo nilimpokea na nikakaa naye nikazungumza naye, ingawa ilikuwa ni vigumu kuzungumza naye, lakini nilijitahidi kwa kadri ya elimu yangu nikaweza kuzungumza naye, nikampatia dawa za kifua kikuu na nikamrudisha tena katika huduma ya ARV. Tukaendelea naye, amekunywa dawa mpaka imefika mwezi wa 6, tulipochukua makohozi yake yakawa yanaendelea kuonesha kuwa kuna vimelea vya kifua kikuu. Baada ya hapo tulichukua makohozi na kupeleka tena kwenye kipimo cha GeneXpert. Kipimo kile kitakwambia kwamba ana kifua kikuu sugu. Kwa tulikatisha yale matibabu ya kifua kikuu cha kawaida, tukafungua tena matibabu ya kifua kikuu sugu, ambayo hayo matibabu ya kifua kikuu sugu ilimlazimu atoke nyumbani kwake aje kulazwa hapo hospitalini, na tulimlaza ndani ya miezi 2. Alikaa wodini akihudumiwa na shirika la EGPAF likimpatia huduma ya chakula, kulala, kila kitu alichokuwa anahitaji.
Hizi dawa kweli nimezianza 2016. 2016 hiyo nimetumia kutoka 2016 mwezi wa 9. Nikatumia mpaka nikaenda kumaliza 2017 mwezi wa 3, baada ya kubainika kwamba mimi nina ugonjwa wa kifua kikuu.
Kifua kikuu.
Na hapo hapo nikiwa natumia dawa aina mbili na hii nyingine ya HIV. Zote nilikuwa natumia kwa pamoja, ambazo ni za ukimwi.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa natumia kwa pamoja. Baada ya hapo mwezi wa 3 huo nilipomaliza, nimekaa mwezi wa 7, mwezi wa 8 Tena kama nimezisitisha zile za namba 10, nikaondoka kwenda sehemu ya Manyara.
Mhm.
Sasa nilipoenda sehemu ya Manyara kule nikawa nimezisitisha hizi na hizi zingine nilishatoka kumaliza dozi, kawa kama vile nimepona. Enda kweli kule nimekaa muda mrefu, nimekaa tu kama mwaka mzima toka hiyo 2017 nikarudi hapa tena 2018 mwezi wa 10 nikarudi hapa. Alafu hali tena ikawa imesha change kulingana na zile kwamba dawa zingine nilishatoka kuziacha.
Mhm.
Ikabidi sasa tena nianze kutafuta mwafaka wa kuweza kuzirudia zile dawa zangu.
Sawa.
Unaona? Hasa ndani ya hapo ndio nikabidi sasa nianze tena kutafuta mwafaka, nitazirudiaje hizi dawa, na huku niliondoka sijachukua kielezo chochote. Unaona?
Mm.
Basi kweli nilifika katika ofisi hizo za idara ya afya, ikabidi niwaeleze ukweli kwamba mimi kweli tatizo langu lilikuwa hili na hili, lakini nikawa nimeji sahau kuwaaga huku na kuchukua hata dawa za kuweza kunisaidia siku ngapi ngapi kule. Sasa na kule mimi nilivyoondoka, kwa sababu sikuchukua dawa, nikakaa mwaka mzima, na kweli walinipokea, ikabidi tena wanianzishie nini dawa, pimwa kifua tena, ikaonekana hichi kifua sasa hivi tena kimekuwa ni kifua kikuu sugu.
Ndio.
Sasa ndani ya kifua kikuu hicho sugu ikabidi nilazimu kwamba nitumie dawa miezi 18 hapo hospitalini.
Ndio.
Nikasema ndio, nikakubali. Nilipokubali wakanichukua hapo moja kwa moja wakaenda kunilaza odini. Nimelazwa miezi 2 nikiwa nahudumiwa kule, chakula bure na kila kitu bure. Hasa changamoto ya zile dawa zilizokuja sasa hivi, zile nilizoanza kuzitumia zikawa ni zile aina ya mchanganyiko wa dawa ambazo zilikuja. Dawa zile tulikuwa tunakunywa ni kama aina 9 tuseme, ndani ya vidonge mbalimbali, maana vilikuwa ni mchanganyiko.
Ndio.
Sasa nimetumia zile ndani ya miezi 2 nikiwa odini. Na baada ya kutoka odini sasa nilivyorudi nyumbani huku ili niendelee na hizi sasa kuwa natumia huku nyumbani, ndio bahati mbaya au nzuri nikapata tena tatizo ambalo la kushikwa na hawa wahenga. Ikawa tena na lenyewe ni tatizo. Hasa dawa nilikuwa napewa kule na kuja kunywea huku, sasa ikawa tena na wale wananichanganya.
Wahenga gani hao?
Ni wahenga tuseme ni mizimu.
Mizimu? Kivipi?
Mimi siwezi kujua, lakini wahenga wale ndio wapo. Ikabidi kwamba nisiwe nanywea wapi huku nyumbani. Nikiwa nimeshamaliza miezi 2 kule odini. Sasa nikabidi kwamba wanibadilishie sasa nianze kuwa na kwenda kunywea wapi kule kule kila siku. Na ni kweli ile changamoto ya zile dawa nimepambana nazo vizuri mpaka nikamaliza mwaka mzima. Sikukosa hata siku moja kufika hapo kituo cha afya.
Ndio.
Na ndani ya hapo hizo dawa nimekaa ndani ya miezi, nimekaa ndani ya huo mwaka mmoja, mwezi wa kwanza, wa pili.
Mhm.
Baadaye tena nikaja nikapata, nikaletewa kitu kama posho kutoka kwa serikali yangu.
Ndio.
Waliniletea posho ya kutumia.
Mm.
Posho hiyo kweli nimetumia ikanilinda kwa chakula na nini, nikashukuru sana kwa serikali hiyo.
Mm.
Sasa mpaka hapo tena nimekaa baada ya kumaliza ya kubakisha miezi kama 3 mbele, nikaletewa tena posho mara mbili. Posho zimekuja mara mbili nikaletewa. Kweli nikaishukuru serikali. Mpaka sasa hivi zile dawa nazishukuru na nimetumia vizuri na nimepona mpaka sasa hivi hapa, na nina changamoto nazo hata kwa yoyote yule anaye thubutu kuacha dawa, yani kama jinsi nilivyopata mimi fundisho. Maana kipindi cha ugonjwa wa kwanza ulikuwa bado haujakomaa. Sasa pindi nilipokuja kuziacha zile dawa, hasa ndio ikaja kuongezeka zaidi, ndio ikaja kuwa kifua kikuu sugu.
Natumaini kutokana na mfululizo wa makala hizi, mtazamaji umejifunza mengi kutokana na yale yaliyoelezwa.
Na waliougua ama kuuguza ndugu waliokuwa na ugonjwa huu. Wataalamu wa EGPAF na Wizara ya Afya wanavyotekeleza majukumu yao. Kutokana na mfululizo wa makala hizi, hii itakuwa chachu ya kufanya mabadiliko kwa jamii na kujenga tabia ya kila waonapo dalili zisizo za kawaida mwilini ni kukimbia hospitalini mara moja ili uchunguzi ufanyike mapema na kupatiwa tiba. Ewe Mtanzania, achana na dhana potofu ya kwamba waganga wa kienyeji wanatibu kifua kikuu. Tiba ipo na dawa zipo hospitalini na serikali imezigharamia kwa ajili yako na zinatolewa bure. Msimulizi wa makala hizi ni Bahati Alex. Endelea kufuatilia vipindi vijavyo hapa ITV. Dondoo ya Afya.
Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.